اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, popote pale mlipo wapenzi watukufu, mkiendelea kutazama Maalim Shabani Online, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutahini kwa mitihani ya maradhi, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake na utukufu wake akuponyeshe hayo maradhi. Na kama Allah amekutihani kwa mtihani wowote ule, tuomba Allah akusahalishie mtihani huo, uwe na subira nao, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mtihani huo iwe ni sababu ya kupatikana yusra baada usra, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, innamal usri yusra, hakika jambo lolote lenye uzito basi mbeleni kunakuwa na uwepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia majambo haya, ukilikuta jambo limekuwa zito kadiri gani, basi chini ya uzito huo kuna faraja inakuja. Lakini aula ya yote na faraja hiyo kunahitajika subra. Ndani ya subra ndio inapatikana faraja, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafanywa madhila mengi, kafanywa mabaya mengi, alisubiri, hatimaye matunda yake ndio mimi na wewe leo tunasoma Qur'ani, ndio mimi na wewe leo tunamswalia yeye mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio mimi na wewe leo tunasali. Haya ni matunda aliyoumia mtume sallallahu alaihi wasallama. Katupiwa matumbo ya ngamia, katupiwa mauchafu mbalimbali, lakini kwa kusubiri kwake ndo mimi na wewe leo tunajivunia huu Uislamu. Subira walioifanya masahaba kwa mtume sallallahu alaihi wasallama ndo mimi na wewe leo tunajivunia huu Uislamu. Watukufu wa Uislamu, hii ilikuwepo tu ni utangulizi wa kutakiana kheri na kutakiana subra na kukumbushana kwamba mitihani hiyo mnayoipata basi au tunayoipata inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna asiyopatwa na mtihani. Shekhe wangu Rusaganya anasemaga kwamba asiona hili ana lile. Ukijikuta wewe mtihani huu umekukosa, basi mwenzio ana mtihani huu. Na ndio maana ukimkuta mtu anafanya dhambi fulani, usimkufurishe ukamlaani ukasema kadha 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 kadha. Wewe unachotakiwa ni kumwombea dua Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombee dua kwa Mwenyezi Mungu, mtihani aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu kiwezekana amsamehe kwa rahma yake, au Mwenyezi Mungu amtanzue kwenye huo mtihani. Umeona mlevi kalewa, basi wewe unakuja kwenye media, huyu bwana mlevi komba huyu, kipita njiani anajikojolea huyu, hujui kesho yake huyu mlevi. Asa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu hakawa akaja mtu tegemezi katika jamii, na ulevi wake akageuka akawa abidi mcha Mungu. Ndio maana sisi sote tunatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku husnul khatima, husnu iliyokuwa mwisho uliokuwa mwema. Watukufu wa Islamu na wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, kuna kitu kiduchu ambacho nataka nikufahamishe kwamba haya maisha yalivyo, husuda na hasadi ni kubwa sana katika maisha yetu, wallahi alazim. Alafu mtu anaweza akajiuliza katika akili, anaweza akasema, kwani mimi nina nini mpaka mtu anihusudu? Kuna watu haya mambo ukiwaambia uchawi upo, anakuambia mimi siamini amini hayo mambo hayo. Halija kukuta wewe, halija nini? Halija kukuta kama huamini. Lakini ukweli wa mambo ukisha kuwa limekukuta ndo utaamini.
Utaamini kwamba uchawi upo na uchawi unauma. Sasa mtu anaweza akakaa akasema mimi siogopi hasadi, simwogopi mchawi, siogopi nini, kwa sababu sina mali ya kuhusudiwa, sina mtoto wa kuhusudiwa, sina hiki cha kuhusudiwa nacho, nipo tu, si mchokozi mtu, sili cha mtu, si dhulumu cha mtu. La hasha, hasha wakalla. Sio waliohusudiwa wote na waliodhulumiwa walikuwa wana kitu. Hasidi na husuda yake anaidhulumu mimba iliyokupo tumboni, hata bado haijawa chochote. Unasemaje wewe udhulumiwe huna chochote? Adhulumiwa mtoto aliyokuwa tumboni, hajui A wala B, haijui hata dunia ilivyo, adhulumiwa. Anadhulumiwa mtoto mdogo maskini ya Mungu, hata ukimwekea kitita cha hela hapo wala hajui thamani yake. Ukimkusanyia dhahabu ukamwekea hapo wala hajui hiki ni kitu gani. Huyo huyo asiyekuwa na akili yuwahusudiwa. Ndio maana wakasema hasidi hana sababu. Hasidi hana sababu. Ndio yule hasidi, kisa kile watu wanakitoaga maarufu. Bwana mmoja alikuwa na wafanyakazi wawili. Wafanyakazi wale, mmoja akamwambia, huyu ndio hasidi sasa, akamwambia, bwana wewe, kila utakachokichagua basi mwenzako nitampa viwili. Yaani chochote ukichagua gari basi mwenzio mimi nitampa mbili. Ukichagua pesa nikupe milioni 1 basi mwenzio nitampa milioni 2. Chagua unachokitaka. Hasidi yule akainamisha kichwa chini, akanyanyua, akamwangalia, akanyanyua. Unasema ndio hivyo. Kichagua nyumba moja nitakupa mwenzio nitampa mbili. Naam, ukichagua pikipiki moja mwenzio nitampa mbili. Ukichagua wewe kupata baiskeli moja mwenzio nitampa mbili. Ukichagua viatu pea moja mwenzio nitampa viwili. Hasidi yule akainama chini, akainuka, akasema hapana, mimi naomba unitoe jicho langu moja. Subhanal Malik al-Quddus. Toa jicho langu moja ili bwana, mimi nimeona nichague hicho. Alimradi mwenzake atolewe macho mawili. Huyu ndo hasidi shekhe. Yaani afikiria, akafikiria, akafikiria, akaumiza kichwa kweli kweli. Hebu bwana nitoe jicho moja mimi ili yeye mtoe mawili. Kashindwa kuchagua kasri, jumba zuri la dhahabu. Kwa nini wewe usingechagua manne? Bwana, mimi nipe majumba manne makubwa makubwa au magorofa manne, yatanitosha kwenye maisha yangu. Hata nikiuza gorofa moja nitakuwa tajiri mkubwa. Hata ukimpa magorofa manane pote ya polini. Akasema la, kwa nini apate magorofa manane mimi mpate manne, na hali ya kuwa mimi ndio niliopewa fursa? Basi kama ni hivyo, nitoe mimi jicho moja, alafu yeye nenda kanitoe macho mawili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huyu ndio hasidi. Sasa tukizungumzia jamani husda, tujikinge sana na husda. Tufanye mambo yetu bilkitimani, kwa kuyaficha. Usifanye mambo tu hadharani hadharani. Naam, Allah amekuruzuku milioni 1, unaingia mtandaoni unaanza kuiposti. Mmeiona hii? Mimi mwanaume wa shoka au mwanamke wa shoka, nimepambana nimepata milioni. Mmeona nimepambana nimepata nyumba. Mmeona nimepambana nimepata. Allahu akbar. Mahasidi hawalali, wachawi hawalali, wamwangalia tu fulani ataongeza kitu gani katika maisha yake ili wamshughulikie. Naam. Na kampani ya wachawi si ndogo. Kampuni ya mahasidi si ndogo, ni kubwa. Unaweza ukapishana na watu 100 shehe. Katika watu 100 wale hamna hata mmoja aliyekuweka katika moyo wake. Ndio. Yaani unapishana na watu 100, umekutana nao watu 100, hakuna hata mmoja aliyokutia kwenye moyo wake kwa kukushiba kwamba litapotaka kukufika jambo aje akwambie bwana wazee wanakupangia agenda hii na hii na hii, wazee wakukabe, wazee wanakupangia agenda hii na hii, ufilisike, wazee na hakuna hata mmoja atakuja kukwambia. Umepeleka maombi ya kazi au sio? Bosi kule anakokufika tu interview ile akakuita peka yake. Bwana, katika watu niliowakubali kwenye interview yangu ni wewe. Sijai kumuita mimi mtu private nikazungumza naye. Mimi ndio bosi wa kampuni hii. Nimekukubali sana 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 sana. Interview tu ulivyoifanya, yani wewe ndio nilikuwa nakutafuta mtu sampuli kama wewe. Sasa sikiliza. Wewe siku ya leo usiondoke. Hapo utazugisha tu kwa hao kwamba utaenda utamzugisha, lakini mimi ndio mwenye kampuni, kuanzia sasa nimekuajiri. Mshanifahamu vizuri eh? Wewe hata kule wakikuta kupitisha, mimi mwenyewe nitakwambia huyu muingize, kwa sababu nimependa vile ulivyo, nimependa ufanyaji wako wa kazi, mashallah unafanya kazi vizuri. Na hata hivyo usiondoke bure.
Saini hapa, saini hapa, saini hapa, saini hapa, alafu mwambie ile gari ukiondoka ondoka nayo. Mwambie fulani ukienda fulani kuna nyumba, mwambie akupe. Wewe ukae hapa unataka ufanye hii kazi kisawasawa. Au ukirudi tu mtaani unaanza bana, tumeenda 10. Lakini wazangu wakaambiwa ondoke Jumatatu, mimi nimerudi na gari. Na sina gari tu, nimepewa na pesa ya mafuta milioni 1 ya kutumia wiki nzima. Unatangaza mtaani hapo, au sio? Hatari hiyo, ni hatari ndugu yangu. Allah amekuruzuku kibanda kizuri mashallah. Kuna watu shekhe wanashika mamilioni ya mapesa, lakini hata kibanda cha vyumba viwili hana. Na sio kwamba hataki shekhe, Allah hajamwafikia huyu kupata hata kibanda cha vyumba viwili. Wewe Allah amekuruzuku nyumba ya vyumba 4, nyumba ya vyumba 6, nyumba ya vyumba kadha, mabanda ya uani, sijui hivi, kuruzuku gari. Wala usijinakame nayo. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akustiri. Soma sana kila siku hizi sura mbili hizi kabla hujatoka, kabla hujaenda. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Na najilinda kwako ya Rabbi na shari ya hasidi pindi anapofanya husuda zake, pindi anaponihusudu. Wa min sharri hasidin. Hivi Allah sisi ametuumba watufahamu vizuri. Hivi iweje mpaka tuletee hizi sura tuwe twazisoma sabahan wa masaan, asubuhi na jioni? Kabla hujatoka kwenye mishughuliko yako usome hizi, na jioni kabla jua lijazama usome hizi, kujilinda na hasidi pindi anapotaka kukuhusudu. Ina maana Allah ndiye aliyemuumba huyo hasidi, Allah ndiye anatujua zaidi sisi kuliko sisi tunavyojifahamu wenyewe. Naam. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa. Shari imeumbwa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameiumba kama ni mtihani. Min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad, wanaopulizia uchawi. Lakini pointi yangu, wa min sharri hasidin idha hasada. Naam, na najilinda na shari ya hasidi pindi anapotaka kunihusudu, anapohusudu zile hasadi zake. Sasa hii ni dua ambayo nataka uiombe sana, lakini si kwa kuomba dua tu, mambo yako yafanye kidogo kwa kuyafumba fumba. Hata Allah akikuruzuku gari, siku moja panda hata daladala. Siku moja unapanda daladala, sio wewe ndio umepiga tu vioo tinted, shekhe usali ushushi kio ukasalimia watu. Naam, huna salamu alaikum, huna nini, huna nini. Umepata pikipiki tu shekhe, basi kila anayepita mbele humsalimii, humjui hali, salimia watu. Inawezekana ikapunguza zile hasadi zao. Umpata safari, umekwenda nje ya nchi, naam, jitahidi mtu kumtumia hata kidogo, mkumbuke hata kwa shilingi 10,000, mkumbuke hata kwa dola 100, mkumbuke hata kwa dola 500, hata eti 500, mkumbuke hata kwa dola 50, dola 20, unapunguza zile hasira za hasadi. Usiwe mgumu tu hivi. Dawa ya kupunguza hasadi, mara nyingine wale mahasidi kuwapa wapa chochote, unajua hawatoridhika, lakini kidogo unawapunguza ile kasi yao. Naam, kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, hasidi hana sababu. Hasidi anaweza kuihusudu hata mimba inayotoka leo shekhe tumboni, inayotoka leo anaweza kuihusudu. Anaweza kusema makutano yale wanaoenda kukutana, kama itatokea wamekutana imejaliwa ndio sababu ya kuingia mimba, hiyo mimba isiwe. Huyo ndio hasidi bwana. Yaani hata mimba haijatoka nenda anayehusudu, sio? Makutano yale leo siku inaonekana leo siku za leo hizi ni siku za danger. Sasa wale wakikutana inawezekana ikapatikana ujauzito, basi isiwe. Huyo ndio hasidi bwana. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu sana dua, na asubuhi tusome sana hizi sura, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mahasidi, atukinge na husuda. Husuda, hasidi hana sababu, hajali kwamba we masikini au we tajiri, unacho huna, waumwa huumwi, yeye akiamua kutaka kuhusudu atakuhusudu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na mahasid. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na masahir na mahasidi wa kichawi.
Na Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na kila aina ya shari ya husuda. Na hasadi hizi ziko za sampuli mbili, lakini tutakuja kueleza taimu nyingine insha Allahu taala, ikiwa ni kesho au taimu inayokuja. Hasadi ziko za design mbili. Iko husuda aliyoieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ipo husuda ambayo hile mtu ye mwenye hasidi lakini bado anakuhusudu tena kichawi, anakwenda hasa kwa mshirikina na kukukusudia hasa. Sasa hii husuda niliyoieleza hapa ni hasadi ile ya kuwa nayo tu mtu anayo yeye mwenyewe, ndio niko naikusudia, kikutazama, kikuangalia, yeye apende nafsi yake tu inajisikia ovyo, anatamani tu uvunjike mguu, anatamani tu wewe basi uwe mtu wa kukaa kitandani, anatamani kwenye kibiashara chako kile unachofanya kiporomoke tu, anatamani wewe uharibikiwe tu, watoto wako, wewe mwenyewe uharibikiwe. Akiona familia ile iko kichwa chini miguu juu, basi yeye nafsi yake anapiga makofi namna hivi. Sasa kumwomba sana dua Mwenyezi Mungu na kutoa sana sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukinga na mahasid. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukinga na husuda mbalimbali. Watukufu wa Islam, chukue hiyo ifanyie kazi. Na ibtalu sihri tunazo, alhamdulillah, zilikuwa zimekwisha, lakini leo tunazo tena ibtalu sihri. Hii dawa ndugu zangu ni mujarabu sana. Dawa hii ni mujarabu sana. Alafu kuna dawa tumeitengeneza inaitwa dawa ya radi, yani inaitwa radi, yani dawa yenyewe inaitwa radi. Hiyo dawa kwa nini imeitwa radi? Ni dawa ambayo watukufu wa Islam, hata kama mtu ana mashetani yale ya kiuanda wazimu, basi akipewa radi anatulia, na unaweza ukamsomea maneno ya Allah na hasiweze kunyanyua hata mguu wake au mkono wake kukufanya chochote, na hatimaye siku mtu anarudi katika hali yake ya kawaida. Pia tutawaletea hiyo dawa, ipo, lakini ibtalu sihiri tunayo kwa wale wenye kuihitaji ibtalu sihir, basi alhamdulillah wal minna ipo, njooni muchukue, na maushifa pia yapo. Tuwatakie utazamaji mwema. Nyuma kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultani, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.